Zari ni mwanamke ambaye anajiamini sana, anajiamini, anajikubali. Na leo pia nimeona comment moja hivi ametusi kweli, yani tusi la nguoni kabisa.
Sasa kuna picha ambayo inatembea.
Sijui nini ya mamako, anasema sijui nini ya mamako maskini wewe.
Unaona kuna post ambayo inatembea sasa hivi mtandaoni sana ikimuonyesha mdada mmoja hivi.
Sasa Zari
Huyo mdada anaitwa si Halima Maulidi, si Aisha Maulidi, kitu kama kile, kwamba inasemekana kwamba wanavyodai sasa wale waudaa kwamba ndo amehusika kwenye issue kubwa, yani sababisha hadi jamaa nani Zari akapanic kwamba yule mdada inaonekana anatoka na Diamond. Unaona?
Watu wana mambo.
Watu wana mambo, unajua wapekuzi wa mambo bana tunawaita sisi. Hao ndo wanajua kila kitu kinachoendelea duniani. Kwa yule
Lakini sometimes pia wanasingizia waongo wale.
Sometimes wanaweza kuwa wanasingizia kweli. Unajua yule si aliwahi kuwa Miss Tanzania, aliwahi kuwa tena Hajaandika mwaka.
Miss Tanzania mwaka gani?
Pale muona Miss Kinondoni.
Sasa Miss Tanzania, Miss Tanzania sio anajulikana bwana.
Ma kina Wema sasa yule
Labda Miss Tanzania wa wapi?
Miss Kinondoni, sijui Miss Kinondoni, Miss Yeah, Miss Kinondoni sina Miss wapi?
Labda hivyo.
Mtaani tu, sio kitaifa.
Hapo sawa.
Alafu yule ni mwigizaji nimeona, alafu ni modo, si nini designer, vitu kama vile. Nimemfuatilia sana nikaona yule, na Esma amemfollow yule dada, alafu Wolper kamfollow, Wema Sepetu, Zuchu.
Wema Sepetu.
Kwa nikasi labda ni mtu fulani maarufu sana. Umeona?
Alafu huyo sasa ndo anamsakizia sasa.
Wamemsingizia katembea na nani? Na Mondi. Kwa hiyo imesababisha yule mwanamke akapanic. Na yule mwanamke nimeona, nimeangalia Zari sasa akapanic.
Manake Zari sasa kapanic.
Nimeenda kwenye page yake kamposti jana kama sio juzi, kamposti Diamond picha. Sasa kaposti picha kaandika tu Simba. Umeona?
Comment za watu hapo zikatiririka.
Zikawa nyingi sasa watu ndo wakaanza kuhisi ndo vile sasa naonyesha ile picha kwamba ndo amekafanya yote hadi tunatukana, unaona? Sasa hatujajua kama ni kweli au ni uongo.
Kwa maana yake Zari baada ya kusikia, kwa maana yake ni kwamba kwa huo tu mchongo watu wanataka kusakizia kwamba Zari alikuwa anataka kurudi kwa Mondi na yule mwanamke akajitokeza katikati.
Alafu kaonekana sasa katikati kaingilia, yani kama vile kama watu walioangalia Binafsi anavyojizuia, anavyomzuia Harmonize kumshika mke wake kiuno.
Sasa kwa hiyo manake Zari sasa baada ya kugundua kwamba yule mwanamke yuko pale, manake ikabidi apanike sasa.
Akapanic sasa, akasema ngoja nilikuwa nimeshawasamea na Watanzania kwa watukana, kwanza ndugu yenu ameshachukua mwanamke mwingine, acha niwavae akina Kalima Story. Akabidi atembee na sisi Watanzania. Kwa kweli tumeshapata,
Na wewe vidonge vilikupata?
Yamenipata, nimejuta. Yako mpaka sasa hivi bado tunauguza maumivu, ila at least sasa hivi yamepungua. Japokuwa na Na Zari kapoa, leo kaposti kaandika ujumbe.
Na Zari kapoa bwana.
Ule ujumbe bora angeingia live watu na wakamsikiliza.
Angeingia live eti?
Angeingia live ule ujumbe kwa ni mrefu sana. Angeingia live akaelezea hapa akasema yamewauma, mimi nimeishia hapo, lakini ndio maana si vile ujumbe akasema kwa nini asingeingia live? Ameandikaje Kiswahili? Amejulia wapi Kiswahili huyu? Atakuwa ameandika Diamond huyu. Mara hii ndo kaandika akamtumia alafu akatupostia sisi. Sasa sijui ni kweli vitu kama
Hivi Mondi anapoona issue kama hizi zinaendelea inakuwaje? Alafu si unajua mtoto ambaye anazungumziwa pale ni wa kwake.
Mtoto wake. Unajua Diamond bana.
Naona ile familia haitaki kabisa kuingilia.
Unajua
Mama Diamond, Esma, Queen Darleen.
Hizo zote wameshazipata.
Wameshazipata.
Wameshazipata, sio kwamba yani issue hiyo imesha trend kitaifa, yani watu wa mtandao wameshaipata. Diamond inaweza kuchukua kama vile kwa Mwijaku ilivyokuwa. Unaona Mwijaku kaongea, Tanasha paka kaja akasema kwamba anatuma mwanasheria wake. Diamond alikuwa kimya. Baadaye tukaja kuona Mwijaku anaomba anasema kwamba hivi ukiwa na busara bana, maisha ni furaha sana. Maana tukamwona akiwa amekaa na Koshamte, amekaa na nani yule mwingine?
Yes, na leo anaitwa Petitman.
Petitman, alafu na wengine wazee wa pale, yani wa kwa Mama Dangote walikuwa wamekaa naye, maana tunajua kwamba alikuwa ameenda kuomba msamaha.
Petit.
Na kweli baada ya siku mbili tukaja kuona anaomba msamaha kwamba ameshaongea.
Kwenye media.
Na Tanasha kaja akaongea kwenye media nchini Kenya akasema kwamba hiyo issue kwa ni ya wawili na Diamond alikuwa ameshakubaliana na barua walipeleka wote. Unaona? Kwa hiyo huenda sasa na hii ipo kwa chini chini, sio lazima aingie naye Diamond aelezee mtandaoni kwamba na solve hivi. Unakuta wanaongea kwa simu, wanafanya kwa nini umefanya hivi, kwa nini ufanye hivi, kwa nini usingechukua mzee huu na huu. Kwa Diamond anaweza kaingia mtandaoni akaanza kubishana na watu.
Kweli.
Msinitukanie mwanangu, wataonekana mambo ya ajabu. Unaona?
Kweli.
Kwa hiyo akashinda, alafu unajua wanaomtukana sana waga ni madada wengi. Alafu naye aingilie kwamba msinitukanie mwanangu, si nini.
Maana aanze kupambana na wadada.
Ni reaction zile ni anakuwa ni mwanamke mwenzao.
Kweli.
Unaona? Aweze akaingia mwanaume akaanza kutukana na wanawake.
Kweli.
Utaonekana na mambo ya kike.
Kweli.
Kwa Diamond lazima asimame kama mwanaume.
Kweli.
Kabisa.
Sasa ndo hivyo bwana, na kitu pia ambacho kinaongelewa sana mitandaoni hivi, manake Zari leo kaandika barua.
Ya, kaandika ujumbe.
Kaandika barua kwa Tiffah.
Kamwandikia mtoto wake.
Na anasema kwamba huyo mtoto ni yuko talented sana.
Yeah, special, talented, amezaliwa
Ni gifted.
Fupi tunasema amezaliwa na vitu vyote. Na anasema kwamba anasema dunia sasa hivi bwana imeshachoka na vitu vya kukopi na kupesti, inahitaji vitu OG.
Yeah, afu ana akili nyingi sana. Vya kukopi na kupesti, yeah. Natural.
So ukiangalia ile barua na matusi ambayo yanaendelea mitandaoni, unakuta bado anazidi kumchochea. Ni bora angemweka kando mtoto.
Angemweka mbali, kwa sababu watu wanachukia jinsi, unajua kuna watu sio kwamba kuchukia yule mtoto kweli, ni mtoto fulani ambaye ana akili sana. Yaani mtoto kama anaweza akachukua simu akampigia babake, kama anaweza akafanya vitu, yani anakaa kwenye kamera anaongea vitu, unaona? Mara kipindi kile ametumiwa jiko na babake, anamshukuru babake, yani afu mtoto fulani ana furaha, yani mtoto yule ana akili. Sawa, watu wengine wanasema kwani watu wengine hawapo kama yule? Umeona?
Unakuta wapo lakini hawataki kujitokeza mitandaoni.
Ya, hawataki. Unajua Zari kufikia hadi hatua sio mtoto wake wa kwanza yule. Unajua ujue kwanza sio mtoto wake wa kwanza. Yule mtoto ana miaka 4. Ana watoto watano. Unaona? Manake anamuona katika watoto wake wale wote ambao ashazaa, yeye ndo ana akili kuliko wote.
Kwa manake wale wakina Rafael, wale wa kiume, wale wakina Nillan wote hawafuati pale.
Wale watoto wake wote. Ya, kwa sababu unajua hadi mwenyewe kufikia kwamba hivi mtoto alizaliwa, anasema kwamba mtoto huyu alizaliwa na kipaji. Na Watanzania one day mtakuja mjivunie mtoto. Maanake kama mzazi ameshaona, unaona? Sometime unajua wanaweza huenda hata wameshaenda kumpima akaona kwamba mtoto huyu labda. Sasa unajua bana watu wana hela wale bana. Wanaweza kwenda kumpima.
Kwa ameshaenda kumpima akashuhudia.
Labda akaamini kabisa mtoto huyu sio wa kawaida huyu, yani unajua akili yake alionayo, unajua kuna wale wataalamu wa psychology, mtu wa saikolojia wale. Mtu anaweza kumwangalia mtoto akasema huyu mtoto namuona mbali sana. Unaona? Kuna wale wazee wamepiga psychology, yani mzee anakuangalia utasema hivi wewe hautafikisha miaka 20 umeshanunua gari. Unaona? Wewe alafu Wataalamu wale wa mambo sasa wanaitwa unaona wale wazee.
Wapo watu hivyo?
Unaona sasa yeye anajivunia yule mtoto na anasema kwamba huyu ni mtoto tofauti na watoto wengine.
Wengine.
Maana hata watoto wake wale anaona, yani wale watoto wake kwanza wale wengine wale wanne sasa wale wa kiume hawamfikii akili yule mtoto. Unaona maana yake ndio hiyo, kwa sababu kama anamkubali kwamba watu wengi wanakopi, lakini dunia inahitaji watu vipaji natural talent, si ndio hivyo? Maana yake wewe ndio uliyezaliwa na kipaji cha kipekee. Kwa hiyo mtoto nakuaminia, na one day wa Tanzania na dunia nzima watajivunia uwepo wako wewe. Sasa hapo ndo unajua kwamba wewe mtoto ni wa tofauti.
Sasa anavyozidi kumpamba hivyo sasa.
Haters.
Yaani kama mtoto unajua kuna zile kibongobongo hapo hivi.
Yeah.
Ukikuta labda kule mikoani kule. Ukikuta mtoto anasifiwa hivi, anasifiwa, anaanza kupigwa ndumba.
Kulogwa. Yaani kule vijijini hata shule tu mwanafunzi labda anafaulu sana.
Anaanza kulogwa yani.
Ile tu kufika tu, mtoto wako si mwanangu anafaulu sana yani, sasa hivi namuona mbali, Mungu amsaidie.
Namuona mbali. Yani huyu atakuja kuwa daktari huyo.
Huyu namuona kabisa ni rais, huyu namuona sasa ni mheshimiwa Magufuli. Yaani hatachelewa, utashangaa mtoto anauma kichwa, kichwa asubuhi ameshazikwa. Umeona ashapigwa tani 7 pale za mchanga, yupo chini ya ardhi. Kwa hiyo ndio vitu kama vile.
Kwa sasa
Kwa hiyo Watanzania walio wengi wanakuwa na chuki, umeona?
Kweli.
Kwanza anaweza huyu anajidai, kwanza mtoto wake ana nini, eh? Kwa hiyo anatuona sisi watoto wetu sio watoto, unaona?
Alafu bado tena ameitwa maskini kwa maana na magenge yenu.
Nyinyi maskini. Unaona? Sasa inakuwa kama vile anatengeneza chuki fulani, watu hawamchukii tena yeye, wanaanza kumchukia hadi na mtoto. Umeona? Wanaanza kumchukia mtoto kwa sababu tutakuja kuangalia kama jana Nillan zamani kwa wampendi. Alikuwa anaongoza kwa kula kwamba nani kati ya watoto ambao ni mtoto star bora, alikuwa anachukua Tiffah. Lakini jana mpaka Nillan nikamzidi kula, unaona, Akazidiwa kula.
Kamzidi Tiffah.
Kwa maana
Yaani nilikuwa kupiga kura ni rahisi sana kulike tu.
Yeah, kulike tu yani, zile like.
Maana akipita kwa Tiffah pale anamwacha.
Mtoto wa King Kiba sasa hivi ndio upendo wote. Ndio watu wote wa mtandaoni wote wamehamia kwa Alikiba sasa hivi. Wamemchukia Zari, wakamchukia na Tiffah kwa sababu tu amesifiwa na akili sana.
Na mtoto, Na vile vile tena sababu ya Tiffah ndio maana Zari kawatukana na watu.
Zari ndio, kwa sababu ya Tiffah ndio maana watu hawajui kumtukana Nillan hata siku moja. Ila Nillan wanasema kwamba sio mtoto wa Chibu, ni mtoto sio wa Ivan.
Wa Ivan.
Unaona, ndio hivyo, sio ndio huwa zipo hivyo mtandaoni. Lakini yeye hakumtukana, yani hapewi
Hahusishwi kwa sababu yeye hahusishwi kwa sababu hata mama yake
Mama yake mwenyewe hamuelewelewi yule mtoto.
Yani mama yake unakuta yuko busy sana na Tiffah ya kuliko Nillan, unaona?
Alafu, na mtoto wake wa kike. Umeona sasa Nillan bana, ndio maana jana amemzidi kula kwa sababu kwanza kale wanakasifia ni kapole, unaona? Kapo kimya, sio kama Tiffah alivyo mjanja mjanja, mara anafanyeje nini, vitu kama vile.
Ndio maana sasa hivi ukikuta hata kale katoto hata kana labda akiposti labda video kanacheza cheza. Kaona aka kamalaya aka. Hana hebu kana sikapendi.
Unaona sasa hivi. Comment zile. Unaona zile watu wanaanza kumchafua mtoto mdogo kwa sababu unamuita malaya yule, ameshamvulia mume wako.
Yani aisee, watu ni wajinga.
Unaona, unamuita malaya. Yaani
mtoto kadogo akajui chochote yani.
Miaka 4 ajui. Yaani hata miaka 4 tu sema tu kwa vile.
Unajua miaka 4 sema tu nikaongea, lakini miaka 4 ni katoto kadogo sana.
Miaka 4 mtoto yaani wale ambao wako vijijini kule.
Ndio ameachishwa.
Yaani yule kama mtu yuko kijijini alafu miaka 4 ni mtoto wa ajabu sana yani kwanza. Yaani wale watoto ambao wanalia makamasi ameshajaa nini, lakini kwa sababu yule anaishi maisha fulani ya kishua, na mkubwa, anakula, unajua wazungu wanai kukua, na yeye anaishi maisha ya kizungu kwa sababu msosi unaokula manini yale makuku ya kizungu, yale makuku yetu unakula kila siku.
anakuwa haraka, anakula chapo. Mabroiler.
Ya, afu anai kukua sana. Sasa yule wanamchukua ni mtu mzima, lakini hapana. Mtoto ana miaka 4, miaka 4 Mdogo sana.
Ni mdogo sana.
Yaani mdogo mno.
mdogo sana. So ndio hivyo watu wanakatukana sana na nini wanakazalilisha, lakini Zari kitu ambacho yeye alikisema ni kwamba aliamua kuwatukana watoto wa wale mahaters kwa sababu wenyewe walimtukania mtoto wao, mtoto wake. Unaona? Na tutegemee labda atakuja tena arudi tena siku moja live tena aende tena live.
Amesema kwamba hatarudi tena, hatakuja kuongelea hiki kitu hiki kwa sababu kwanza amekaa muda mrefu sana. Amekaa bila miaka kadhaa wanamtukana, ila alikuwa amekaa Nimekaa miaka mingi sana bila kuja kuongea kitu chochote.
Miaka mingi, anasema miaka mingi.
Lakini kwa sasa hivi nimebidi amechoka, amenifika hapa, nikabidi nije niwafungukie. Hamtaniona tena. Endapo mkiamua kunitukana, mnitukane mimi, kwa maana hakuna tusi jipya lolote ambalo sijawahi kutukanwa. Kwa hiyo kama mnitukane, mnitukane, lakini msinigusie watoto wangu. Kama nataka watoto wangu tutafikishana pabaya. Sito nyamaza. Na Tiffah amemwambia takupigania mwanangu mpaka pale utakapofanyaje, utakapofika hatua na wewe ya kwanza kujibizana na wale wapumbavu wanaokutukana, umeona? Kwa hiyo Tiffah kwa muda huu mpaka Tiffah anakuja kujielewa, atakapofikisha miaka 18 tutamuita mtu mzima, ndio mamake ataacha kumpigania mtoto wake. Atajisimamia yeye Tiffah kama Tiffah, mkimzingua mtandaoni mnajibizana. Sasa kipindi hicho Tiffah na miaka 18, mimi na wewe tutakuwa wapi? Au wewe Kalima Sio utakuwa wapi? Au ambao umetaja kama vile ndo
Role model.
Ambao mnamtukana mtoto wake. Mtakuwa wapi? Miaka 18 mbele utakuwa wapi? Miaka 14 mbele utakuwa wapi? Kwa maana yake utakuwa labda mitandao tena haipo, tunatumia microchip, yani vitu vidogo sana, tutumie tena Instagram.
Mingi sana.
Tunaenda tu tunapaa hewani kama wachawi, tunakutana tunapiga story alafu tunarudi. Kwa maisha itakuwa imeshabadilika. Miaka 14 mbele huko hatujui itakuwa ni wapi.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.